Usalimie wageni, karibisha wasichana, bibi na mabwana na watoto. Jambo. Kwa ufupi kabisa, hata kama tumechelewa muda, watuongeleze, watupatie mawaida, ndio sisi. Kwanza Mheshimiwa Mumina, waheshimiwa MCAs wale.
I think kama wamama ambaye wamepitia shule, wamesoma, sisi tuna furaha sana kwa sababu watu wanasema ukisomesha msichana moja umesomesha jamii nzima. Si ni kweli ama sio kweli? Ni kweli, sio wasichana? Unajua, kwa wakati wetu wazazi wetu hawakuwa wanachukua masomo ya wasichana serious ama maanani, hawatii maanani. Lakini dunia ya leo imebadilika kwa sababu katiba yetu inasema watoto wote lazima wako na haki ya kusomeshwa na wamesoma shule. La pili, hata maisha imefunza sisi ya kwamba wasichana wako na huruma kushinda wanaume. Ama si kweli eh? Ni kweli ama si kweli? Wacha niwape mfano. Kijana akioa atasema bibi yangu, watoto wangu lazima niwashikilie. Wanaume mnipe naomba msamaha, lakini haya ndio yanafanyika. Si ni kweli wazee? Eh? Ni kweli. Umemsomesha ukawacha msichana, akipata masomo, akioa, atatetea bibi yake na watoto wake. Hiyo ni kweli ama si kweli? Msichana akisoma, ameolewa, amepata watoto, kila wakati atasema mama iko wapi? Baba iko wapi? Wana huruma. Ni kweli ama si kweli wasichana? So kwa hivyo, kwa sababu ya yale tumefunzwa na dunia, sisi lazima tushikilie masomo ya wasichana.